We baba umezidi, uchafu umezidi, Oh umezidi, oh.
Uchafu.
Hata aushangai.
Uchafu.
We dada umezidi, uchafu umezidi, uchi umezidi. Tukataze uchafu.
Binti. Binti. Ah, samahani. Binti. Unaitwa nani?
Mila.
Mila. Oh. Mila na desturi. Sawa sawa. Ah, mbona uko hivyo rafiki? Vipi?
Ndio ulichonitia?
Nataka kujua kwamba kwa nini upo hali kama hiyo, yaani una huzuni na kuona kabisa kwamba moyoni hauna hata amani. Nini?
Nina stress.
Una stress. Kiingereza, Kiswahili mawazo. Asante sana. Pamoja nihitaji kujua kwamba nini kilichokupata, lakini kwa maana haipaswi kulingana na kauli yako. Nashukuru kutambua kwamba unaitwa Mila, lakini pia mimi naitwa Mr. Totolo. Sawa. Nina nia njema sana kukusaidia binti. Nikutoe hali ambayo ulikuwa nayo, nikupeleke katika hali ya faraja. Labda nisiongee mengi. Unaweza kusaidia namba yako ya simu? Ipo hewani?
Ipo hewani.
Oh.
Hivyo mwanaume, hiyo simu una kazi nayo gani?
Wewe ni mke wangu. Hii simu kweli ni ya kwako. Nimeichukua, nina haki nayo. Na sina haki na simu yako tu. Nina haki na vitu vyote vinavyoweza kutoka kwenye mwili wako ama sehemu yoyote na kuvitumia. Labda vile ambavyo vimeganda ndani ya mwili wako ndio siwezi kuvitoa. Na kama ningekuwa na uwezo wa kuvitoa, ningetoa baadhi nikatembea navyo ili kukomoa. Haya, naomba password tafadhali. Hii imelokiwa, naomba password.
Kwa hiyo huniamini mpaka unakagua hiyo simu au kitu gani? Na tabia hii imeanza lini?
Nina matumizi nayo tafadhali. Na kwenye hili sihitaji kukushurutisha. Niambie password nini, namba ngapi au jina ni nani?
Yaani nikupe password ya simu yangu ili iweje? Sikiza nikwambie wewe mwanaume, hayo maisha ya kuona ambayo nataka tuishi mimi siyawezi kabisa. Simu ya kwako ni ya kwako, ya kwangu ni ya kwangu. Hivi unaona mimi nakufuatilia siku hizi wewe? Unafanya mambo yako, siongei wala sigusi simu yako. Wewe simu yangu inakuhusu kitu gani?
Okay. Basi nia na madhumuni kubadilishana namba. Itakapoingia kwako hiyo namba yangu, basi naomba unitafute. Nia na madhumuni ni kupeleke sehemu pa utulivu sana. Hapo ndipo utanijua kwamba mimi Mr. Totolo.
Mzee, hebu nisikilize kwanza. Hapa nimechanganyikiwa, naomba niondoke. Si nishakupa namba?
Naam.
Ah, naomba niondoke.
Tutawasiliana. Sawa sawa. Yaani kikipata mimi namna hii, nitamwambia tu awe kaa hapa, kaa hapa. Hivi vitoto si ndio vya kuna nini? Vya kunyonya. Eti vya kunyonya. Si ndio vya kukaa kabisa, mtu anatulia kabisa namna hii. Nikimpata huyu sitaki mwanamke wa aina yote. Angalia. Ai ai, alafu chembamba chembamba. Anasaga feni feni atakuwa anayo huyu. Kazi kubwa.
Uchafu. Basi sawa. Mimi kwa sasa sihitaji ugomvi na wewe, my dear. Nakupenda mke wangu. Naomba tuende chumbani.
Tukafuate nini chumbani?
Mke wangu, unajua kuna wakati nafikiria hizi kelele zetu hazina msaada wowote. Kwa sababu tuko sebuleni hapa na sio sehemu salama kuzungumza sana. Kuna ndugu jamaa na marafiki, nisingependa wajue matatizo yetu. Tunaweza tu room tukazungumze kiutu uzima chumbani.
Hawe, siendi kokote mimi, nimechoka zangu hapa. Tuongee hapa hapa.
Wewe. Yaani unachokaje? Unajuaje kama mimi sitaki? Labda nakuitia mazungumzo tu. Yaani unaanzaje kuniambia umechoka? Kumbe nyinyi ndio mnakamatwagwa mapema, pumbavu. Tunaenda chumbani. Yaani sasa unanifanya sasa nikakukague. Twende chumbani.
Ah, wewe ukamkague nani? Sitaki, siendi kokote mimi.
Pumbavu. Tunaenda wewe.
Siendi.
Wewe ni vipi?
We baba umezidi, uchafu umezidi, uchafu. Oh, umezidi oh. Hata aushangai uchafu. We dada umezidi, uchafu umezidi, uchi umezidi.
Vipi? Emka kwanza hapo. Mbona unakuwa hivyo?
Dada Raila ananichanganya. Unajua ananichanganya. Yaani nimetoka kumfumania sasa hivi kwake.
Wewe tena. Lakini nilikwambia.
Hivyo dada, unajisikia unachoongea? Nimemkuta na mwanamke ndani kwake. Yule mwanamke mimi ananitolea maneno ya shombo. Dada, najisikia vibaya. Mimi bado nampenda Raila, yaani nampenda.
Mama! We mama! Mama uko wapi?
Nipo huku. Nipo nitakuwa fujo.
Nilikwambia mdogo wangu, achana na yule mwanaume hakufai. Lakini hukutaka kunisikia.
Yaani kumbe dada nawe ni wale wale. Bala kuntia mimi moyo ndo kwanza unanivuruga. Nimechoka dada, ni akili na michanganyikiwa dada, nimechoka. Nimechoka.
Sawa. Mwana kulitafuta, mwana kulipata.
Sawa, nishalipata.
Nimeamua kufanya maamuzi ya kukaa mbali na hii familia kwa sababu ya usumbufu unaopata kwa Naila. Naila amekuwa mtu ambaye ananishawishi sana kingono, na mimi namheshimu kama ndugu yangu, mdogo wangu, pia ni dada yangu. Lakini bado naonekana kijana ambaye sina nidhamu katika hilo. Nachukiwa hata na mjomba wangu. Shangazi, nisamehe sana. Acha tu mimi niende ninapoenda. Siwezi kuvumilia hali ninayojisikia kulingana na yale anayonitendea Naila. Mimi najisikia vibaya sana. Kwa elini.
Lakini hayo yote umeyataka wewe mwanangu.
Mama, sio mimi. Mama ni moyo wangu. Mama, mimi nampenda sana. Nifanyaje sasa?
Wewe. Sasa wewe nadhani unataka kujua upande wangu wa pili ni upi, sawa? Hivi unaweza kuniambia kama nini kitu gani kilichokutoa hapa kwenda kumtukana mke wangu?
Eh? Mimi?
Hivyo ni mwanamke gani ambaye hujui kukataliwa, eh? Ni mwanamke gani ambaye husikii kukataliwa? Nishakwambia sikutaki, sikupendi, sikuhitaji, lakini mbona unakuwa king'ang'anizi? Yaani unatoa miguu yako hiyo unamfuata mke wangu kumtukana. Wewe ukiendelea kumfuatilia mke wangu nitakufanya kitu kibaya ambacho utajutia katika maisha yako yote. Hivi ni mwanamke gani ambaye hujui kukataliwa, eh? Nimesha kukataa, sikutaki, sikupendi, lakini mbona unakuwa kilalamishi? Mbona unakuwa king'anga?
Kaka, mbona siku ile unanichanganya?
Wewe mimi si nilikuwa na wewe? Mimi nilikuacha, si uliniacha mwenyewe?
Kitu gani ambacho wewe kilikufanya utoke kwangu? Ni ujinga wako na ushenzi wako, lakini umeona sasa hivi tena haitoshi, umeamua umfuate mke wangu ili uniharibie penzi langu, si ndio? Ukome. Ukome na iwe mwisho. Ukiendelea kitu ambacho nitakuja kukifanya wewe, haki ya Mungu mamangu wewe, tutagawana majengo ya serikali. Aidha mimi niende jela au wewe uende mocho.
Mimi kimetokea nini tena jamani? Mbona sielewi? Mbona namkosi kiasi hiki jamani mimi?
Hello. Sasa mimi nadhani ungenipa tu nafasi kwenye hili, ungejua nini nataka kufanya. Sasa hapo shida ni nini mamako? Hmm? Ni bora uitikie wito, kataa neno. Hmm? Ni kweli huwezi kuonana na mwanaume yoyote, lakini kwa mwanaume mimi tu. Ni kweli kazi ya kufanya sina zaidi ya kukupigia wewe tu simu. Hmm? Ni kweli naona haki ya kuongea yote, lakini kiubinadamu tu tungesikilizana tu kwenye hili. Kwani kuna shida gani ukionana na mimi? Na ujue nimekuahidi kuna vitu ninavyo kwa ajili yako, ni vizuri na utavipenda ukiviona. Kwangu mimi na ulazima sana, nina ulazima sana.
Yaani mwanangu, hizo nguvu unazowekeza kwenye kufikiria mapenzi, kama ungewekeza kwenye kuwaza fedha, na imani saizi tuko mbali.
Yaani sio siri mwanangu, yule ananiumiza sana kichwa. Sana, yaani ananipasua kichwa sana. Tuligombana, tulikuwa tuelewani kabisa. Kinachonishangaza jinsi anavyorudi, ujue, yaani anarudi akiwa mpya. Tena ukimwangalia hivi unaweza kusema ya huyu ni mwanamke.
Sasa babu, kama ushajua anarudi kwenye mfumo mwingine, si umpokee? Shida iko wapi
Unajua mwanangu, unaongea hivi, lakini nguvu ya mapenzi. Eti kama ungepata nafasi ya kumuona Koko hivi, unajua Koko karudi akiwa mpya kabisa, sio kama yule wa zamani unayemfahamu. Yaani katika wanawake ambao nilitokea kuwakubali, kuwapenda, basi ni Koko.
babu? Yaani wanawake wawili tu wanakupasua kichwa. Nabii Suleiman alikuwa na wanawake zaidi ya 700. Hao halali tu. Achana na hao vimada wa pembeni. Kama 300 hivi. Kidume alijipinda na buku. Na wote aliwamudu. Hasa ndugu yangu hao wawili, tushindwa kuwamudu kweli? Jikaze babu, we mtoto wa kiume. Mwanaume akiumbiwa mmoja.
Unajua mwanangu, kitu ambacho kinaniogopesha mimi, yaani nisije nikampokea afu nikarudi yale yale ya zamani.
Sasa sikiliza. Kitu cha kukushauri. Kaa naye kimtego. Unaangalia kama amekuja full unampokea. Kama amekuja na manjegeka yake, si unapita hivi tu mwanangu, kwani shida iko wapi?
Sasa shida hapo, shida sio kumpokea. Tatizo linakuja ni kwamba yule mwanamke ambaye naishi naye sasa hivi, je, itakuwaje?
Hemu acha woga. Wewe mtoto wa kiume kaka. Eh? Lile shimo unalolihofia ndio lenye dhahabu. Wewe peleka mkono. Ukigongwa na nyoka unatoa, unatibia, unapeleka tena. Ukigongwa unatoa, unatibia, unapeleka tena. Kaka, ili dhahabu ipate kuwa safi ni lazima ingie kwenye moto. Si unanielewa ndugu yangu?
Okay, sawa. Wewe endelea na kazi zako. Nitakupigia baadaye na nitakuomba kweli uje. Tuonane, tuonane. Wewe endelea tu na kazi sasa hivi, ila tafuta muda. Sawa, haina shida. Deo Chiko, nitakupigia kaka, nitakupigia. Niamini nitakupigia kaka. Sawa.
Ulikuwa unaongea na nani?
Nilikuwa naongea na Abdul.
Hivi unanichukuliaje mimi? Unaniuliza mimi ni chizi sana, si ndio? Yaani huyo ndo Abduli unamwambia kwamba yeye sijui ni mwanamke mzuri tangu uwe naye sijui. Wewe unaonaje mimi wewe? Eh?
Sasa cha kukoma ndio hapo ni nini? Nishakwambia nilikuwa naongea na Abdul. Hayo mengine unatafutia wapi sasa?
Ninachokizungumza mimi ukielewi, si ndio? Hivi Laida, nikuonesha upendo upi wa mwanaume? Eh? Na kujali na kuheshimu, kila siku nakuja kwako najilizaliza, kumbe anapitia huku, yanatokea huku, si ndio?
Pelu, shida nini?
Unajua, chanzo cha kukuita hapa ni kwamba kikweli bado unanichanganya sana. Yaani bado sikusomi. Hivi ni kweli umerudi ukiwa mpya kabisa ama umerudi kwa lengo jingine kabisa la kunimaliza?
Pelu, nataka kurudi kwako kikweli kweli, na tusahau yote ya nyuma. Tuanze ukurasa mwingine ambao hautakuwa na makosa.
Hivi mwanamke mbona sio muelewa? Ha? Unataka nikwambie nini? Unataka nikueleweshe vipi? Nishakwambia naongea na Deo Chiko. Ha? Bado unalazimisha yale yale. Sasa wewe unataka mengine hayo sijui.
Sasa inavyoonekana nataka tuonesheane yani umwamba kwamba wewe ni malaya na mimi ni malaya, si ndio? Sikia nikwambie, sio nielewa. Nilikupenda sawa, sikatai, ila nimejihisi kabisa nishaanza kuchoka mimi mwenyewe. Nimechoka Laida. Kuanzia leo sasa na mimi naongea. Sitaki mahusiano na wewe, kila mtu na maisha yake. Umenielewa?
Usinitishe. Yaani usinitishe kabisa. Alafu kwa vyovyote ulichokisikia na unachokiona itakavyokuwa ni yote ni sawa sawa.
Basi sawa.
Uchafu.
We baba umezidi, uchafu umezidi, Oh, umezidi, oh.
Uchafu.
Hata aushangai.
Uchafu.
We dada umezidi, uchafu umezidi.
Koko, acha tu nikwambie ukweli. Yaani nisiwe mwongo kwako. Hiyo yote mikazo, kukutukana, kukufokea, nilikuwa najikaza tu kiume, lakini kiukweli bado nakupenda. Shida ni moja tu. Lakini si unajua mimi na mahusiano.
Kuhusu mahusiano yako utajua mwenyewe, kwa sababu wewe ni mtoto wa kiume na una misimamo yako. Ila tu ninachohitaji mimi ni msamaha kutoka kwako na tuendelee kama zamani.
Mimi nipo tayari kurudiana na wewe, lakini kwa sharti moja.
Sharti? Sharti gani hilo?
Sintopenda umsumbue yule mwanamke. Mwache kama alivyo. Kama kuachana naye nitaachana naye mimi taratibu. Sitopenda kuona unamsumbua. Tafadhali. Sihitaji kuumiza moyo wa mtu kama ulivyoniumiza.
Kwangu hilo halina shida. Ila tu na mimi nina masharti yangu. Ninapokuhitaji kwa wakati, naomba uje bila kipingamizi chochote.